Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake, miongoni mwa dua aliyokuwa akiziomba mara kwa mara, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Haya maneno alikuwa akiyakithirisha mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas, faqulna, tukasema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuamini ya Rasulullah, tumeiamini da'wa uliokuja nayo na twakusikia sana katika dua yako namwomba Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Tumekuamini, tumeiamini da'wa uliokuja nayo, fahal takhafu alaina, hivi unatuogopea, unatuchelea? Mtume akasema naam, inna quluba bani adama kulluha, nyoyo zote za waja, nyoyo zote za wanadamu, baina usba'aini min asabi'i rrahman, ziko baina ya ndole mbili za Allah, yuqallibuha yuqallibuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu anaugeuza huu moyo namna anavyotaka. Hofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hofu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu juu ya maneno haya, anamwomba Mwenyezi Mungu na akimweleza kila wakati, ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu, umakinishe moyo wangu juu ya dini yako. Wa huwa rasul, na huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaif mimi na wewe Muislamu kithirisha sana hii dua, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, kwa sababu bado safari ni ndefu, bado safari ni ndefu, na Mwenyezi Mungu anazingatia mwisho wa pumzi yako. Hatujui mwisho wetu tutakuwa katika hali gani. Mwenyezi Mungu atuondoshe duniani ila hali iko radhi na sisi.